Musungu, KTN, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye masuala ya shule kufunguliwa, wakati zinapoendelea kufungua rasmi masomo ya muhula wa kwanza mwaka huu, miongoni mwa shule ambazo zilizofunguliwa ni shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy iliyokumbwa na mkasa wa moto mwaka jana. Wazazi shuleni humo, hata hivyo, wameelezea imani yao wakisema kwamba hofu waliokuwa nayo iliondoka baada ya usimamizi wa shule hiyo kuibadilisha kuwa shule ya kutwa. Mwanahabari Clement Masombo anaangazia siku ya pili ya ufunguzi wa shule.
Jumanne ikiwa siku ya pili ya muhula wa kwanza wa mwaka 2025, wanafunzi wameendelea kuripoti shuleni katika maeneo tofauti ya taifa. Miongoni mwa shule zilizofunguliwa ni shule ya msingi ya Hillside Endarasha iliyokumbwa na mkasa wa moto mwezi Septemba mwaka uliopita, moto ulioteketeza bweni na kusababisha vifo vya wanafunzi 21 shuleni humo. Siku ya Jumanne, wanafunzi walioandamana na wazazi wao waliwasili shuleni tayari kuendeleza masomo yao. Wazazi hata hivyo wameeleza imani walionayo wakisema kuwa mkasa huo ulikuwa ajali tu na kwamba huwezi tokea tena.
Niko na confidence juu si tu hapa ati boarding imetolewa, tumesikia kaunti kadhaa kadhaa kulingana na serikali vyenye inasema. So mtoto kusoma si kuwa ati ni boarding, ni bidii ya mtoto na bidii ya mzazi.
Kama uko nyumbani na unataka mtoto wako aendelee kusomea hapa Hillside, unaweza mleta, kwa sababu hata sisi wenye tumerudisha watoto wetu tumewarudisha tukiwa na big hopes za kukua watasoma na performance yao itaenda vizuri. Sema tu hiyo ilikuwa an accident tu kama za kawaida.
Masomo shuleni yamerejelewa baada ya usimamizi wa shule hiyo kufutilia mbali sehemu ya bweni shuleni humo na kuifanya kusalia ya kutwa. Kwingineko ni kwamba wadau katika sekta ya elimu kaunti ya Nyeri wametoa hakikisho kuwa shule za umma zina rasilimali za kutosha za kufanikisha masomo sawa na matarajio ya wengi. Haya yanajiri licha ya tetesi kuwa baadhi ya sehemu nchini zinakumbwa na uhaba wa madarasa na vitabu hasa vya masomo ya gredi ya 9.
We do not say that everything is 100% correct. We know there are a few schools here and there because the resource envelope could not cover everything in one go, but it's work in progress. I believe by April, all the schools in the country will be ready for grade 9.
Jijini Nairobi, wadau katika sekta ya uchukuzi wamelalamika kuhusu idadi ndogo ya wanafunzi wanaosafiri kwenda shuleni kinyume na ilivyokuwa miaka ya hapo awali.
At least the fares are not as high as the other times. Also, the students are not as many, but we are well prepared with about 800 vehicles in town today. So anyone who needs to transport may not even be the kids, even the other passengers. They are most welcome. And I believe we have one of the best names in this particular country or in this particular sector.
Muhula wa kwanza wa mwaka huu una majuma 13 na utakamilika tarehe 4 mwezi Aprili. Mapumziko ya siku 5 ya katikati ya muhula yataanza Februari 26 hadi Machi tarehe 2. Clement Masombo, KTN.
Naam, polisi katika kaunti ya Uasin Gishu wamewakamata washukiwa watatu kwenye